Mamlaka ya kufanyaje? Ya kukopa. Inasema kabisa hii namba 35. The directors may exercise all the power of the company to raise or borrow for the purpose of the company's business such sum or sum of money as they think fit, and they may secure the repayment of or raise any such sum or sum as addressed by mortgage or charge and whatever imeongelewa huko. Si unaelewa? Anaendelea, obligation of the company or of any third party or in such other way as the directors may think expedient. Si tumeelewana kwamba power ya kukopa, sawa? Power ya kukopa au kupata fedha ipo chini ya nani? Si tumeelewana? Kwa hiyo ni lazima kuwe na azimio la bodi la kusema sasa tunakopa. Tukasema hivi, kama ni issue ya tunakopeshwa hizo hela, kwani kukopa lazima tukope kwa Mo? Taasisi za fedha zipo nyingi, tunaweza tukakopa. Wenye fedha ambazo wanakopesha matajiri wengi, si wapo wengi, tunaweza tukakopa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwanza, kama ni mkopo haujafuata taratibu. Alikopa nani? Kwa nini walikopa? Kwa sababu hapa imeelekeza kabisa, lazima mjue riba yake itakuwa ngapi na nini, na mkopo huo unawekwa kwa ajili ya asset ipi, yani security gani? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tukakataa kupitisha ile azimio, ili ombi ambalo lilikuja tu kwa mdomo, of course halijaja rasmi. Maana yule bwana fedha ndo alileta zile hesabu, ndani yake kuna hicho kipengele. Tukamwambia bwana, umetoa wapi? Akasema mimi nimeambiwa na nani? Na mwekezaji kwamba hela zake zote hizi ni mbali na zile sponsorship, na mkaiandike vizuri. Ana sponsorship Mo Extra, Mo Energy, Mo sabuni, si Mo nini, ziko pembeni. Hizi ni za kimkataba. Si umeelewana? Tunazungumzia hizi ambazo mkiendaga nyinyi kumuoji, nimetoa bilioni 4 mimi. Toa si bilioni ngapi nimempa nani si? Si umeelewana? Anataka zile hela zote ziwe nini? Mtaji. Si tukamwambiaje haiwezekani. Tukienda siku kwenye mkutano mkuu tukaambiwa wanachama, jamani, zile bilioni 20 bwana tayari alishatoa toka 2018, 19, 20, 21, 22 na zilishatumika. Kuna mtu anatoka salama baba? Tunaambiana ukweli. Lakini tukatumia njia ya busara kutaka mwenzetu aje, tukae chini, si shareholder, sisi 51%, yeye 49. Tuliongee hili, hebu tuliweke katika muktadha ambao una nani. Lakini over the suddenly, cha ajabu, hii liability ambayo inaingia kwenye club hii miaka 4 tu tayari bilioni 20. Si ndio? Miaka 4 mingine ijayo, yani tuassume sasa tunajiuzuru na sisi tunatoka sasa, wanakuja wengine wanaendelea na mchakato ule ule. Miaka mingine 4 bilioni ngapi? Miaka mingine 4. Alafu mwisho wa siku.
Ni kwamba sisi viongozi wa Simba hususan wa bodi kutoka upande wa wanachama hatujajiuzuru na hatuoni sababu ya kujiuzuru. Kwa hiyo tumekuwa hapa leo kuwaeleza kwamba sisi tupo na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, lakini pia kwa salama hata za wenye viti wetu, bahati mbaya wamesafiri, wako nje ya nchi. Mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa bodi ndugu Try Again na mwenyekiti wa klabu Mangungu, tunawasiliana nao kwa simu na wametoa matamko kwamba wao hawajajiuzuru na hawatojiuzuru, na wiki ijayo Mungu akipenda watakuwa wamerejea nchini, na inawezekana pia mkapata fursa ya kuongea nao au ya wao pia kuongea. Lakini sisi kama viongozi wa bodi upande wa wanachama, kama mnavyotuona hapa leo, tumekutana na viongozi wa wilaya mkoa wa Dar es Salaam na wanachama, viongozi wa matawi, kuwaelezea msimamo huo kwamba wasiwe na hofu na wala kusiwe na taharuki kwamba viongozi wa bodi wanajiuzuru. Hapana, sisi hatujajiuzuru, tupo na tunaendelea na kazi kama kawaida na taratibu mbalimbali ambazo zinatuongoza kwa mujibu wa katiba yetu na taratibu zingine za bodi ya Simba.